Na watu hukosea wakasema bana, si kila kitu ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Makosa kusema kuna mkono wa mtu au mkono wa kitu, urongo huo ni urongo. Hizo stori za Kiswahili, watu wana maneno ya Kiswahili wanatia katika dini. Kwa mfano mdogo, watu wanamsema, wanasema mchawi anachelewesha tu, lakini alichopanga Mungu huwezi kukosa. Huo ni msemo wa Kiswahili bana. Kwa hivyo ikiwa utasema hivyo mchawi anachelewesha, maanisha basi Mungu ana nguvu. Mungu akujalia riziki yako utaipata leo, wewe wasema mchawi aweza kuichelewesha ukaipata Ijumaa, basi Mungu ana maana huo. Ni Uswahili. Sasa umetiwa katika dini, watu wauzoee, na ni shetani. Sasa mimi sikwambii ati wafuatwa na ndugu yako wala na jirani yako wala rafiki yako, la, mimi nakwambia wafuatwa na majini na shetani, na ushahidi upo. Shetani aliahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati alipokataa kupatia heshima ya kusudia wewe kama mwanadamu, akamwambia Mwenyezi Mungu, la ughiyannahum wala uzayyinannahum wala aqudannahum siratakal mustaqim. Haya ni maneno shetani anasema mbele ya mfalme wa falme ambaye ni Allah. Hapo hajazaliwa wewe, aliyafanya kuyafanya, shetani aliyafanya. Adamu alipoingiza peponi, shetani alimwacha? Hakumwacha, alimtoa katika pepo ya Mungu. Sasa Mungu ampanga Adam na Hawa waketi peponi, ilikuwaje shetani awe na nguvu awatoe katika pepo ya Mungu? Fikirieni jamani. Sisi wanadamu tuko na system ya shetani mpaka tumekuwa Waswahili bana. Unafahamu eh? Huyu mwana huyu jini alipomtoa Adamu na mama yetu Hawa akamleta duniani, aliwaacha? Hakumfuata tena Adam kwa sababu Adam alimuelewa, alijua oh, kumbe yule adui waniandama mimi. Hakumfuata tena hapa duniani kwa sababu Adam alikuwa akili yake yote yanayotendeka anajua ni huyo Ibilisi. Aliwacha Adam akafuata watoto wake. Kabila kumua Habili, Kabila alimua Habili, watoto wawili Kabila na Habili, mmoja alimua mwenzake. Ama nani huyu? Ni Ibilisi, atakumuonesha uchungu baba. Yaani baba, nimekukosa lakini watoto wako na hawa system yao ni hiyo hiyo. Wakosa wewe baba utapata watoto, lakini kitu muhimu kwa wewe baba, wewe mwanadamu, get up, stand up, stand up for your right. Bob Marley mtu mchafu ambaye kwamba si Muislamu. Hii nuru hupewa mtu yoyote. Hii nuru hupewa mtu yoyote katika dunia. Ukislimu usislimu, nuru hii hupewa na mtu yoyote. Yaani maisha yako, waliokisikia nuru, mtu aliyopewa nuru ni mtu ambaye kwamba kwanza wewe ukiwa Muislamu ni mtu wa peponi direct. Hakuna moto utauonja. Lidhalika fadlullahi yutii.